Hii ni Platform Show. Usisahau kusubscribe, like, comment, share. Sehemu yote yani utaipata. Kwanza wanawake wa Buyenzi gisi navyo wafahamu wanapenda vitu vya bure sana.
Kuja mwanamke ambaye anakuja hivi na hela zake nini, wewe tayari kuoa kama iko hapa anakuangalia, wewe uko tayari kuolewa?
Yani mimi nakwenda bro. Yani mimi nakwenda. Yani wewe ukitaka useme usiposema mimi nakwenda, mimi nakwenda.
Wewe utaolewa tu.
Platform Show.
Platform Show. Ladies and gentlemen, welcome to the show. Shabab kubwa baba mfatira right now. Again ni platform show nko maze kubibona kiringa gure kushobora kubaha amakuru atandukanye ya entertainment ya 257 aho mvuze uko mba mvuze umuziki w'u Burundi. Egi Exo the real special boy from FAP ni we muri kumwe kuri microphone, behind the camera Logic Jamal. Muziki wakora ibikora ngakora mushobore kuronka ama video ameze neza. Uno munsi urabona ko nahinduye background kandi ku ruhande rwa kabiri ndi kumwe n'undi muntu muriko muraraba visage yiwe, ndazi ko mutamenyereye muri game, sinzi ya comedy, sinzi ya y'umukuririmba, yo gutamba, byose muraza kuvyumva kuri we. Ndabutse kandi ko mushobora kugira subscribe kuri chaîne yacu ya YouTube yiswe Platform Show, page yacu ya Facebook ntibagire kugira j'aime maze ni Platform Show. Ndabitse kandi Instagram na Twitter ugira Platform Show ukongera ko 257, and this is how we do. We back again muri interview zacu za exclusive, turi kumwe n'undi mu bogar ngaha Rwanda yacu nk'uko mumaze kubibona. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Fresh, umeze neza?
Meze neza kabisa.
Ikirundi cyangwa Kiswahili?
Kiswahili.
Watu wa zile anga za Kiswahili Kiswahili nini? Bro, kwanza wale ambao sio kujua, sio kufahamu, jina na unajishughulisha na mambo gani?
Ya, kwa jina mimi naitwa Karim Babel, lakini wengi wamezoea Trayvan Babel. Ya, mimi nafanya kazi yangu ya business.
Business.
Ya.
Hicho ni tofauti na yale mambo ambayo nimepokea kwenye simu yangu vile ma video nini na nini. Tuambie kwanza, kuna issue ambazo unafanyaga video hizi kabla sijazisema, kabla hawajaziona, nikupatie muda kidogo uweze kuzifafanua.
Ya, zile video ile inaitwa changamoto. Ya, changamoto ile ni changamoto. Ya.
Naam, tuliona video ambayo ukiongelea wanawake ambao wanatoka huku Burundi wanaenda Warabuni. Lakini ukasema kuwa wanawake wa Buyenzi hawatoki Buyenzi, wanabaki Buyenzi. Kwa nini umetumia hiyo kauli?
Ya, ile kauli nimetumia sababu ni kitu chenye kiko na ni kitu chenye watu wanafahamu na watu wanazoea. Ya, sisi tumezoea kuona wanawake wa Buterere ndio wanajishughulisha na hizo shughuli. Lakini wa Buyenzi ni wachache sana. Yani
Wewe unafikiria kuwa kipi kinasababisha mpaka wanawake wa Buyenzi hawatoki Buyenzi wakaenda kutafuta kazi?
ya, mimi naweza nikafikiri, unaona kila mtu hapa na mawazo yake, lakini si naweza nikasema kiufupi kuhusu wanawake wa Buterere na wa Buyenzi, kwa kusema kwanza wanawake wa Buyenzi gisi navyo wafahamu wanapenda vitu vya bure sana. Unaona, ndio maana hawataki kujishughulisha, yani wanapenda kutegemea mwanaume sana. Ya, yani kila kitu wanataka ni mwanaume ndio akifanye. Ya.
Baada ya kutumia hiyo kauli, ulitoa kauli kuwa usema, je, leo mwanamke akitoka Uarabuni huko akija hapa Burundi anataka kuoa, leo uko tayari kuolewa?
Yani niko ready kabisa, niko tayari. Yani yeye akija tu ni mzigo tu anachukua yani.
Yaani wale ambao sio kujua na wale ambao wanakufahamu, wale ambao sio kufahamu, leo pikikuja mwanamke ambaye anakuja hivi na hela zake nini, wewe tayari kuoa kama iko hapa anakuangalia, wewe uko tayari kuolewa?
Yani mimi nakwenda bro. Yani mimi nakwenda. Yani wewe ukitaka useme usiposema mimi nakwenda, mimi nakwenda.
Wewe utaolewa tu. Naam, baada ya kutoa hiyo kauli, una kauli nyingine umetumia wanawake wakanyosha eti hawana mapenzi. Ushawahi kutoka na mwanamke wakanyosha mpaka akakucheat, sijui akakuacha, sijui nini, mpaka ukatumia ile kauli kwa wana mapenzi?
Ya, niliwahi kutoka naye akanifurahisha. Ya, nilitoka naye akanifurahisha, akanipatia yani naweza nikasema alinipa somo. Ya, sababu na mimi nimeishi Kanyosha, wanawake wa Kanyosha mimi na understand sana. Ya.
Akakupatia somo kivipi?
Yani wanawake wa Kanyosha, yani utasema mapenzi yao, utasema waliumizwa na mwanaume umoja. Ya, ndivyo walivyo.
Na tuchukue muda kidogo wa kufuatilia video ambayo anaongelea wanawake Buyenzi ambao hawafanyi kazi hata kidogo. Na pia bro hapa tayari yuko tayari kuolewa mazee. Wanawake ambao wanatufuatilia nao, kuna kidume hapa kinataka harusi mazee. Fanya fast tufanye hivyo. Tuchunguze video kidogo, baadaye Gi Exoda mpaka.
Watoto wa Buyenzi wameng'ang'ana hapa. Amtoki. Amwendi. Eh? Amwendi Omani. Ewa. Tizama wengine wa Buterere, wademu wa Buterere wako na shughulika. Mwe mekaka mekandana kama misikiti tu. Eh? Nendeni mtuoe.
Siku hizi hakuna vya aibu. Mimi mwenyewe hapa niko nafanya yale yote nafanya juu ya kutafuta mchumba niolewe. Maisha yashanipiga. Nifanye aje? Omwe niseme tu ukweli.
Yes, platform show we back. Hawaendi, hawatoki.
Hawaendi hawatoki, wameng'ang'ana kama misikiti ya.
Na kuna ile kauli ambayo umetumia unasema kuwa watu gani ambao wana wanaume wa kutepeta?
Si watoto wa Kirundi wanajiunderstand. Yeah.
Wanaume, yani wanaume wa Kirundi wamekaa wenyewe wamekaa wanatepeta tepeta.
Wewe chunguza tu au upande Kigobe, Kinindo, wacheki utaona.
Wote wametepeta.
Wote wametepeta.
Na kuna ingine hii kauli ambayo umetumia sio wanaume wa kutepeta sijui nini. Imetokana na nini ukatumia hiyo kauli?
Na ndivyo walivyo. Yeah. Ukichukua mtoto wa Buyenzi, kidume cha Buyenzi na cha Kinindo ukitie hapa ni tofauti sana. Yeah.
Umewahi kuita mwanamke mtoke afu mwisho wa siku akakuja na wanawake wengine wa rafiki zao wa sita?
Hao ni wakanyosha hao. Yeah. Demu wakanyosha ndio kimuita mwenyewe wanakuja wako sita. Yeah.
Wale ambao washafuatilia video yako tayari kupitia platform show, kupitia channel yetu ya YouTube pia na page yetu ya Facebook, au madada, kwa kitu gani kadogo ambazo unawapatia hao wadogo huko Arabuni huko?
Kwanza mimi nadhani nikasema na wasapoti kwa sababu usika ukao kwa mwanamke kwa unamtegemea mwanaume tu. Wenda na mambo yanaweza kachenga na ukasaidia. Sasa watu ndio hicho kitu hawajaelewaga. Yeah. Sasa wadada wa Buyenzi wenyewe wanajua tu ni mwanaume kila kitu. Hapana, sio hivyo. Maisha tu ni kusaidizana. Niko nazo nitakuoa, na kama sina unanioa.
Wako fresh kila kitu.
Yeah. Kiroho safi.
La hili platform show ambayo unafuatilia right now kupitia page yetu ya Facebook iliyobatizwa jina la Platform Show, pia channel yetu ya YouTube nayo pia iliyobatizwa jina la Platform Show. Instagram na Twitter unafanya Platform Show, unaongeza eko 257. Langu jina ni Egezo the real special boy. Pande wa pili nilikuwa pamoja na boy from
Buyenzi. Trayvon Babel.
Trevan Babel.
Yeah.
Afile kundi ile inaitwa Miraculo.
Miraculo. Life.
Yes, hiyo kuna bali nimemfuta. Okay, ushaona limeandikwa kwenye kofia hapa. Yes bro, kitu kadogo tu ambao unaweza kuambia kale kama unafanya kwenye video zako kale.
Yabona b'ikirundi bakunda kwishima na twebwe turakomeye kandi tumeze neza.
Wale ambao watoki nao.
Wale ambao watoki watatoka tu, nitahakikisha wametoka.
Na wale ambao unataka kuoa.
Ya watanioa. Yaani watanioa.
Bro, nikushukuru sana.
Mimi pia nashukuru sana ndugu yangu.
Yes, Platform Show, tukutane kwa vipindi vifuatavyo vya Platform Show. Boom.
Platform Show. Platform Show.